Mimi ni Kelvin Nyorobi. Siku ya leo namshukuru Mungu sana, nimeweza kumtembelea Nabii Joachim. Tuna vitu vichache vya kuweza kuzungumza na yeye, na lengo kubwa hasa lililonileta, yeye ni rais wa mitume na manabii katika Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Tutazungumza mambo kadhaa pia kuhusu mfungo kwa ajili ya kuelekea Pasaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Kelvin, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Lakini niseme pia karibu sana.
Asante sana. Nimejifunza vitu vingi sana hasa wakati naendelea kufuatilia kwenye mafundisho yako mbalimbali, lakini pia nikavutika nikasema hapana, ngoja niweze kufika.
Amina, karibu sana. Kwa majina labda kwa faida sasa ya watazamaji, naitwa Mtume na Nabii Daktari kwa maana ya theolojia ya elimu ya Bible, Joachim Peter Kimanza, lakini katika nafasi ya wadhifa wa kikanisa kama founder wa kanisa la Jesus Power Miracle Church, mimi ni mwangalizi kwa maana ya askofu mkuu, na sasa tuko hapa jijini Dar es Salaam, Kimara Temboni, ila kwa neema tu kubwa na ya pekee takriban miaka 3 sasa nimechaguliwa kuwa rais wa Baraza la Mitume na Manabii wote Tanzania, kwa maana kwamba baraza ni chombo angalizi, yani ni chombo chenye maamuzi. Kwa hiyo nikapata hiyo nafasi kwa kuchaguliwa na mitume na manabii.
Nini maana halisi ya mfungo huu wa Kwaresma, lakini pia kwa nini inakuwa ni mfungo wa siku 40 na wala sio siku 10, sio 20 wala sio 30?
Kwanza kabisa Kwaresma hatuwezi kuiweka tofauti na Pasaka. Ni season, ni muhula, lakini before Pasaka, kabla ya Pasaka tuna Kwaresma. Kwaresma kwa madhehebu mengi ya Kikristo yametofautiana kidogo doctrine, mifumo na interest, lakini wote tuko kwenye kapu moja. Kwaresma ni nyakati za toba au wakati wa toba, mahali pa wakati ambao unamkumbusha mwanadamu kwa dhehebu hili kwamba ni wakati wa kujutia matendo maovu, aidha anayafanya au anayaishi, lakini pia kuwa katika hali ya mfungo. Mfungo huo ni kutengeneza maisha ya mtu ya kiroho, lakini mwilini. Kwa mfano, ni mtu anataabisha mwili ili apate kibali mbele za Mungu katika roho. Na tunapozungumza Kwaresma ni lugha ya naweza nikasema ya Kiyahudi, lakini kwa mfumo wa Italy au wa Vatican, wao walitumia kwa mfumo kuitengeneza Kwaresma kuwa na jina la namna nyingine. Hapo ni parefu kidogo, lakini sasa tuseme tu Kwaresma imewakilishwa na mfumo wa sisi kama Waswahili au Waafrika au Watanzania kuitambua kwamba ni season ya toba, mahali pa majuto. Na pengine ndugu mtangazaji Kevi, ningeweza kusema kwa faida ya Wakristo wote, Kwaresma hii season yake ni moja, lakini approaching za wahusika wenye madhehebu yao ni tofauti. Kwa maana gani? Wengine wanaweza kuwa wanaanza kesho, wengine hawako tayari kwa kesho, wengine walijipa nyakati, wamefanya toba zao huko nyuma au wameziweka kwenye kila siku, hazisubiri Kwaresma. Kwa mfano nizungumzie package ndogo ya Wapentekoste. Wapentekoste wana toba za kila siku, kwa maana ya walokole, lugha nyepesi, wana toba za kila siku kulingana na mifumo au mapokeo ya ibada zinavyoendeshwa. Hatuamini kuwa wasafi kwa kila siku itwayo leo, tunaamini kuwa na toba kila siku itwayo leo. Na hivyo unaweza ukaona dhehebu jingine linaichukua toba kwa siku 40, wengine wanachukua toba yao labda kwa dhehebu lao siku 30, lakini wanapomaliza toba hizo Mishe zingine zinaendelea kama kawaida, kama ni uharibifu, kama ni amani, kama ni namna jiografia inavyompeleka ndivyo alivyo. Lakini Mpentekoste ana Kwaresma ya siku 3, ana Kwaresma ya siku 40, ana Kwaresma ya siku 30, ana Kwaresma ya siku 4, mwingine ana Kwaresma ya siku 7. Yaani tunapozungumza toba, hatuangalii tu tukio la Pasaka. Pasaka ilikuwepo hata kabla ya Kristo. Pasaka wamefanya Wayahudi katika mfumo, Pasaka wamefanya nyakati hizo za kina Musa, wamefanya Pasaka. Lakini uhalisia sasa wa nguvu ya Pasaka ilikuja kudhihirishwa na Kristo, kwa sababu Pasaka manake ni kuchinja. Yaani tuseme ni sikukuu ya kuchinja, sikukuu ya kula au kufanya namna yoyote. Ni tofauti kidogo na Krismasi. Kwa sababu Krismasi haitanguliwi na mfungo wala haitanguliwi na kitu kingine chochote. Kwa sababu ule ni wakati wa Kristo kuzaliwa. Sasa ni furaha, ni sherehe, ni birthday. Lakini Kwaresma imekuwa kwenye huzuni, mtu kutengeneza kiroho chake au maisha yake ya kiroho na Mungu. Ndio maana unaweza ukaona katika matukio, kwa mfano nikinukuu tu kitabu kimoja kwa haraka, maandalizi ya Kwaresma hii tunayoizungumzia sisi kwa takriban miaka 2000 iliyopita, ilikuwa wakati kama huu. Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wake wa 20, Biblia inasema ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio. Wakamchukua Yesu, tayari ni mateka, kumwandaa. Sasa wakati huo hawachinji mbuzi wala kondoo wala ng'ombe, ila tu ni majira yalikuwa yamefika, wakamchukua mtu ambaye alikuja kwa ishara na namna ya ukombozi, ambaye sasa ni nani? Ni Yesu. Lakini kwa mwendelezo Biblia inasema hiyo Pretorio ni kama chombo, lakini wakamkusanyikia kikosi kizima, walikuwa ni wengi kidogo, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Ile danger, wanaonyesha kiashirio. Kuna wakati walifikiri ni adhabu, wanamkomoa mtu, kumbe ni njia, ni package Mungu ameiandaa kwa ajili ya kukomboa watu. Na lazima alisha profesai, maprofeti wakubwa wakina Isaya, wakina Isaka, Isaya walisha profesai muda mrefu kwamba kutatokea haya yote hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wao wakawa wamefungwa, watu wa madhehebu, watu wa madini wakawa wamefungwa, hawakukumbuka hilo. Lakini ilipofika wakati wa matukio pia walikuwa wamefungwa, hawakujua kama wanatimiza kusudi la Mungu, walijua kama wanamsulubisha mtu au wanamwajibisha mtu. Ndio maana kesi ya Kristo leo ingekwenda mahakama ya Kisutu, angeachiwa huru kwa sababu haikuwa na ushahidi. Yani Wakristo wote wanaotutazama kwenye MwanaHALISI channel hii wajaribu kukumbuka neno hili kwamba kwa sisi ambao tumepita theolojia ya shuleni, sisi tuliopita theolojia ya darasani, tunatambua kwamba tukio hili ambalo dunia nzima inalitazama leo na watu wanatubu na kufanya hivi na vile, ilikuwa ni kusudi la Mungu iwe hivyo. Lakini kama kesi hiyo leo ingeenda Kisutu, Yesu asingesulubiwa. Kwa nini? Sheria na haki ingetazamwa. Sasa Wayahudi na wengine wote walipigwa upofu kabisa kuijua kweli. Kwa nini alienda msalabani? Walisema amejiita mfalme wa Wayahudi, na sio. Hawakusema amekuja kukomboa wanadamu waliopotea. Walisema amejiita mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo ile statement iko loose, imewiki, yani haina mashiko, ni nyepesi, haina uzito kama tukio lililotokea. Sasa angalia fitina zilizokuwa zikiendelea. Nikinukuu tu hapa kwenye Mathayo hii sura ile ya 20 ya 30, kuna taarifa fulani hapa. Biblia inasema, kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Lakini 29 anasema wakasokota taji ya miba, wakasokota taji ya miba, wakaiweka juu ya kichwa chake. Alafu ndio wakaendelea na adhabu zingine. Lakini sasa kuna kuhani mkuu aliyekuwa anasimamia dini zote, alikuwa anaitwa Bishop Kayafa. Kwa leo pengine tungesema ni kiongozi mkuu sana wa dini.
Yeye watu walikusanyika nyumbani kwake, na huyo yeye ndo alijaribu kuarrange mfumo wa kumwangamiza nani? Kristo. Kumbuka Kristo ni mkombozi wa ulimwengu. Kayafa mkuu wa dini hajui kama Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Kayafa amevikwa mamlaka. Kayafa amesimama kusimamia dini na sheria zake, lakini amefichwa kujua katika ufahamu kwamba huyu anayemsulubu ndio mmoja wa wakombozi wa ulimwengu. Sasa Kwaresma hii ni majuto kwa toba kwa kitu kilichotokea. Ndio maana inapofika wakati huu wenzetu wengine hawali nyama. Hiyo ni instruction, ni kanuni, ni mipango ambayo watu kwenye dhehebu pia wamejiwekea. Lakini Wakristo wengi hawashiriki tena kula nyama kwa sababu ni siku Bwana wao au mkombozi wao anaenda msalabani. Sasa sisi kwa mfano mimi ambaye niko kwenye dhehebu la Kipentekoste tunakubaliana na yote, lakini pia tunaongozwa na Roho. Ni matukio yalipita, imebaki ni rekodi, lakini kwa kuyaenzi tunafanya nini? Tunayaenzi kila siku katika nafsi. Unajua, ukisubiri kuitakasa dhambi siku maalum kwa mwaka mzima, hujaitendea haki, hujaiondoa dhambi.
Kabla hatujafika hatua ya kuona kwa nini Wapentekoste hawafungi kama wengine RC na madhehebu mengine, lakini pia nataka tufahamu ni vitu gani vya kuzingatia hasa katika msimu huu wa mfungo.
Yeah. Niweze tu kurekebisha hapa kwamba si kwamba Wapentekoste hawafungi, wanajumuika. Wapentekoste wanajumuika na Wakristo wote duniani kwa kufunga, na ukizingatia ni dhehebu, I mean, ni imani maalumu inayokwenda deeper sana in spiritual, kwenye mambo ya kiroho. Wao wanafunga kila siku, wanafunga kila siku Wapentekoste. Hawasubiri hii ya mwezi kwa mwaka wafunge siku 40, wanafunga kila siku. Lakini tunatambua kwamba kwa nini pia Kwaresma leo Yesu alifunga siku 40 kuianza kazi ile, kuipata mamlaka, kuchukua ile nguvu, aitumia hii approach kimwili, aiapply kimwili, alifunga siku 40. Sasa zile siku 40 ndo zimekuwa zimekamatika kwa watu. Mtu binafsi Mpentekoste anaweza akajisikia kufunga siku 40. Hata mimi nafunga siku 40 mara kadhaa hivi tu. Niko kwenye mfungo, tulianza Januari tarehe 3 na siku 40 sisi tulimaliza last week Sunday, lakini mimi naendelea na mfungo kwa sababu sisi hatufungi kwa sababu mpaka nisikie ndani Roho Mtakatifu ananiambia imetosha. Na mimi nikifunga kama kiongozi wa imani, nafunga kwa ajili ya kuliinua taifa, nainua wafanyabiashara, nainua watu mbalimbali wanaopata shida za magonjwa na mambo mbalimbali, lakini pia nainua kanisa langu na mengine kama familia na kadhalika. Kwa hiyo ninapokwenda na zile package, na kwa sababu niko deep kwenye prayer na ninaendelea bila kuwa na shida, ndio maana siku 40 kwangu naona ni chache. Mimi siku 40 ni chache kwa sababu vitu nilivyojipangia ni vingi. Alafu uzuri, Yesu hakusema nyinyi mfunge siku 40. Sisi tumeona yeye amefunga siku 40. Agizo aliloliacha Kristo kwetu, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Hilo ndo agizo kuu sana alifanya Kristo. Lakini agizo jingine alisema ubatizo. Ubatizo wa maji mengi. Sisi tunajua leo tuna watu wanafunga siku 40. Lakini kwenye ubatizo pia pana interest. Kuna wanaobatizwa kwa maji kidogo, labda kama nusu kikombe au kikombe kizima. Wengine mwili mzima aingia baharini au ziwani au kwenye kisima, ndo wanaamini nimebatizwa. Kwa hiyo ni mambo ya imani, tuna engo, njia na njia. Kwa hiyo dhehebu hili instruction yake iliwekwa hapa, dhehebu hili nalo labda vision aliyopata mtu ni hii. Ndio maana mambo yanaendelea na mengine yanazaliwa. Itafika wakati wengine watatokea kubatiza mguu mmoja wa kulia, wengine watatakiwa kubatiza sikio tu. Sasa hivi vitu sio hatari kwa sababu vinatokana na faith. Yeah, vinatokana na faith. Kwa hiyo naweza tu kusema kwamba mimi binafsi namshukuru Mungu, ni kipindi ambacho kwa Wakristo wote Huwa wanakuwa kwenye toba zao, wanakuwa kwenye kujutia maisha walioyapitia, wanayoyaendea, lakini pia inawajenga kuwa wacha Mungu wa kweli, na hiyo ndo main point.
Wewe ni askofu, ni mwangalizi wa baadhi ya makanisa kadhaa ya kwako. Nina imani unaweza ukawa na neno la kuwaambia hasa katika msimu huu wa Pasaka.
Yes. Mimi nishukuru, kwanza nishukuru kituo cha channel hii MwanaHalisi, lakini pia nishukuru kwa uongozi mzima unapopata fursa kuhusika kwenye mambo muhimu ya kiroho yanayomhusu Mungu. Hiyo nishukuru. Lakini pia mimi nina neno sio kwa ajili ya Wakristo tu. Nina neno kama kiongozi wa kiroho. Nina neno kwa watu wote. Huu wakati ni wakati muhimu sana. Ni wakati ambao watu wanatakiwa wafanye upelelezi wa maisha yao ndani ya nafsi, matendo yao. Na hili liende kwa watu wote, kwa sababu serikali imejaa waumini wa madhehebu tofauti. Kwa hiyo ninaposema watu wote, manake serikali ni chombo kidogo kiko ndani. Lakini sasa watu wote ambao wanajua uhai wao, pumzi yao, afya zao, maisha yao ni Mungu, wanapaswa kuhusika kwenye Kwaresma hii. Kwa maana kwamba wengi wameamini kwa mwaka ni siku 40, lakini mimi naamini toba ni ya kila siku. Kwa hiyo tuendelee hata itakapopita Kwaresma tukaingia sikukuu ya Pasaka, Yesu kwenda kaburini na kufufuka, sisi tuendelee kuwa kwenye toba, kwa sababu mbinguni tutaenda kwa utakatifu, sio principles za dini. Dini ni sehemu ndogo ya maisha ya mwanadamu, lakini imani ni sehemu kubwa. Na mara nyingi nimekuwa hata mimi kwenye kanisa langu nikifundisha kwamba dini sio chombo, japo tumekuwa kwenye makusanyiko fulani watu wanasifia dini. Unajua dini sio dini, dini ni imani. Kwa sababu leo ukipata shida ukatupwa mahakamani, dini haiji kule, utaulizwa tu ni dini gani. Kazi ya dini duniani ina kazi ya mambo mawili, dini kama dini. Kwa hiyo chombo chenye mambo mawili tu sio chombo msaada. Dini kazi yake ya kwanza ni kufungisha ndoa, ndo kazi ya dini, dini yoyote unayoisikia duniani. Kazi ya pili ya dini ni kuzika mtu aliyekufa. Dini zaidi ya hapo haina msaada. Haya mengine ni makusanyiko, lakini imani ndiyo inauisha. Leo hakuna dini inamuondolea mtu kansa wala presha. Hakuna dini inamsaidia mtu afutiwe deni la kikoba. Hakuna dini inaweza ikampa mtu elimu, dini ya maisha. Watu wanapata elimu, wanapata uhai, wanapata kuponywa kwenye imani. Sasa kitu kikubwa ni imani, sio dini. Nikasema siku moja kwamba tuna watu wengi wako tayari kufia dini kabisa, yuko tayari roho imtoke kwa ajili ya kugombania dini yake, lakini hawako tayari kufia imani. Na Mungu hana dini, Mungu ana imani. Kwa hiyo kauli yangu au tamko langu kwa watu wote wa imani na dini zao ni kwamba hiki kipindi cha Kwaresma ni kipindi husika ambacho Mungu anataka cheki mioyo yetu. Unajua hata nguo ukivaa kuna siku ya kufuliwa. Sasa huu ni wakati wa utakaso.
Na pengine unaweza ukawa na neno ambalo likatutia nguvu sasa kwenye kutoka hapa ndani ya mfungo, yani ndani ya mfungo mtu akapata nguvu au akasukumwa akaingia kwenye mfungo hata kama alikuwa bado hajataka kuingia kwenye mfungo.
Ninalo neno tena ni kubwa. Neno hili kwa wale wanaoamini kitabu hiki au mwongozo huu au katiba hii ya mbinguni. Hii ni katiba ya mbinguni, ni mwongozo uliokamilika. Yeyote anayeamini kitabu hiki afuatane nami kwenye kitabu cha Yohana, John chapter 15 verse 7. Yohana sura ya 15 na mstari wa 7. Nanukuu maneno haya.
Anasema ninyi, maneno haya aliyosema Yesu, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Hilo ndio neno kuu, Yohana sura ya 15 mstari wa 7, kwamba sisi tukikaa ndani ya Kristo, sio tu Kwaresma, tusikae ndani ya Kwaresma, tukae ndani ya Kristo na maneno yake, zile doctrine alizoziacha, zile kanuni alizoziacha zikakaa ndani yetu, tutakuwa tuna favor, tuna breakthrough ya kuomba jambo lolote tukatendewa. Na hiyo ndo Mkristo na mtu wa dini nyingine yeyote, wa dhehebu lolote, aamini neno hili kwamba huyo kiongozi wa season hii aliacha agizo hili kwamba tukikaa ndani yake na maneno yake yote aliyoyatrain yakikaa ndani yetu, sisi tuombe lolote, kama ni gorofa, kama ni afya, kama ni kuishi miaka mingi mpaka uzee mwema bila hataki, tuombe litatokea. Na hilo ni neno la msingi ambalo mimi nimeamini na nimekuwa filled kwa hilo na nimeona blessing Mungu akinibariki. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana hasa katika kipengele hiki cha mfungo wa Kwaresma. Sana, tutaendelea tena kujifunza zaidi.
Nawakaribisha Watanzania kwenye kanisa letu la Jesus Power Miracle Church ambalo sasa liko nchi nzima, lakini base na main yake ni hapa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, mtaa wa kiserikali unaitwa Saranga Center, Kimara hii Temboni. Tunawaalika, tunazo ibada siku za Jumanne asubuhi na Alhamisi asubuhi na Jumapili. Kwa wiki tuna ibada tatu za kuwajenga watu fikra na kuwaongezea maarifa kwenye ufahamu wa maisha na uchumi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.